Miongoni mwa mambo hayo ni salatu ar-raghaib. Salatu ar-raghaib, al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, Imam an-Nawawi ni katika wanawachuoni wa Shafi'iyya, yani ni Mshafi'i yeye, bali ndio Sheikhul Madhhab kama anavyoitwa. Yeye ameizungumzia salatu ar-raghaib katika sehemu tofauti tofauti. Lakini kwanza salatu ar-raghaib ni nini? Salatu ar-raghaib ni nini? Wanasema ni swala ambayo huswaliwa katika mwezi wa Rajab baada ya salatu al-Isha, baada ya salatu al-Isha Ijumaa ya kwanza, usiku wa Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa Rajab. Yani ukiingia mwezi wa Rajab tahesabu mpaka Alhamisi ya kwanza, ule usiku wa Alhamisi kuamkia Ijumaa kunaswaliwa swala inaitwa salatu raghaib, na swala yenyewe ni rakaa 12. Swala yenyewe inaswaliwa rakaa 12. Katika kila rakaa moja mwenye kuswali atasoma suratul Fatiha mara moja, kisha atasoma inna anzalnahu fi lailatul qadr mara tatu, kisha atasoma qul huwallahu ahad mara 12. Alafu kila akiswali rakaa mbili anatoa salamu, rakaa 12. Akishamaliza kuswali swala rakaa zake 12, anamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 70. Anamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 70. Anasema Allahumma salli, kisha anasema Allahumma salli ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi. Allahumma salli ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi. Kisha anasujudu na anasema katika sijida yake subuhu qudusu rabbul malaikati waruh mara 70. Subuh quddus rabbul malaikati waruh mara 70 anasema hivyo. Kisha ananyanyua kichwa chake anasema rabbi ighfirli rabbi ighfir warham watajawaz amma ta'lam innaka al-a'azzu al-a'zam. Anasema hivi mara 70. Akishasema ile subuh quddus rabbul malaikati waruh mara 70 katika sijda, Allahu akbar, anasema rabbi ighfir warham watajawaz amma ta'lam innaka al-a'azzu al-a'zam, atasema mara 70. Kisha anasujudi tena mara ya pili, anasema mfano alivyosema katika sijida yake ya kwanza. Haya maelezo yametajwa na al-Imam Abu Shama katika kitabu chake Al-Ba'ith na wengineo katika wanawachuoni kina Al-Izz bin Abd Salam, Ibn Salah na wengineo. Kadhalika Al-Hafidh bin Hajar katika Tabyin al-Ajab bima warada fi fadl Rajab. Sasa Al-Imam An-Nawawi, nadhani nimesikia haya maneno namna swala inavyoswaliwa. Inaswaliwa rakaa 12. Kwanza yaswaliwa usiku wa mwanzo au usiku wa Ijumaa ya mwanzo katika mwezi wa Rajab, na inaswaliwa rakaa 12. Rakaa ya kwanza itasomwa Fatiha na inna anzalnahu mara tatu, na kadhalika itasomwa qul huwallahu mara 12, na rakaa ya pili hivyo hivyo. Umefahamu? Kisha inafanyika hayo yanayofanyika kama tulivyoeleza. Kuna jambo lolote hapo halijakuja katika Qur'ani au katika hadithi za Mtume swalla sallam, katika mafunzo ya Mtume swalla sallam? Kitazama mambo yote ni mambo ya dini, yote ni kheri tu. Wewe kumswalia Mtume swalla sallam mara 70 dhambi. Kusema subuhu quddus rabbul malaikati waruh ni dhambi. Rabbi ighfir warham watajawaz amma ta'lam innaka antal a'azzu al'azam ni dhambi. Kitazama ni swala inayoswaliwa.
Na kila jambo linalotajwa lina asli. Ni khairi au si khairi? Khair, khairun adhim. Sasa hebu tuwatazame maulama wanasemaje kuhusu swala hii. Maana pengine labda tukisema salatu raghaib bid'a, wanawachuoni wanasema bid'a, watu hawaelewi. Pengine waweza kuona labda salatu raghaib watu wafanye mambo ya vituko katika hiyo swala, hakuna hata moja ambayo limepokewa mathalan. La, ukiangalia yote ile mtindo swala yake ilivyo ni swala na kila kitu taratibu zake na khushu, qiraa, adhkar, salatu ala nabi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala katika kitabu Al-Minhaj sharh sahih Muslim ibn al-Hajjaj, alipokuwa akisherehesha sahih Muslim kwa juzuu ya 8 ukurasa wa 20, alipokuwa akisherehesha ile hadithi ya kuhusisha kukatazwa kuhusisha mchana wa Ijumaa kwa saumu na usiku wake kwa sala, akasema hivi: wahtajja bihi al-ulama ala karahati hadhihi as-salati al-mubtada'a allati tusamma ar-raghaib. Wametoa hujja kwa hadithi hiyo maulama juu ya umakuruhu wa swala hii yenye kuzushwa ambayo inaitwa salatu raghaib. Qatala Allahu wadhi'aha, Allah amlani mwenye kuiweka, wa mukhtari'aha, na mwenye kuizusha. Fa innaha, hakika swala hiyo, bid'atun munkara, bid'atun munkaratun min albid'i, ni bid'a mbaya katika bid'a, allati hiya dhalalatu wa jahala, bid'a ambayo ni dhalala, bid'a ya upotevu na ni ujinga. Wa fiha munkaratun dhahira, na kuna ndani ya swala hiyo munkarat zilizo dhahira. Billahi alaykum, umeonyesheni munkari hapo. Munkari uko wapi hapo? Lakini al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala asema swala hiyo ni bid'atun, tena hakuishia hapo, asema munkaratun min al-bid'i allati hiya dalalatun wa jahalatun. Lakini ameanza kumuombea na kumwapiza alianzisha. Qatala Allahu wadhi'aha wa mukhtari'aha, Allah amlaani yule aliyeiweka na yule aliyeizua. Kwa nini tusichukue muda mrefu hapo? Ana kauli nyingine katika Majmuu, kitabu chake Al-Majmuu Sharh al-Muhadhab, kitabu maarufu katika vitabu vya fiqh ya Shafi'ia, bali katika ulimwengu wa Kiislamu kwa ujumla tangu kilipoandikwa mpaka leo. Anasema as-salatu al-ma'rufa bi salati ar-raghaib, swala yenye kufahamika kwa salati ar-raghaib, wa hiya 12 rak'atan, nazo ni rakaa 12, baina al-maghribi wal-isha, inayosaliwa baina ya maghribi na isha, lailata awwal jum'atin min Rajab, katika usiku wa mwanzo katika mwezi wa Rajab, wa salatu lailati nisfi min Sha'ban, na swala ya nusu ya usiku wa nusu ya Sha'ban, mi'ata rak'atin, rakaa 100, rakaa 100. Kwa sababu swala hiyo tena swaliwa katika mwanzo wa Ijumaa ile Ijumaa, usiku wa Ijumaa ya mwanzo ya mwezi wa Rajab, pia yaswaliwa katika mwezi wa Shaaban, katika nisfu ya Shaaban, rakaa 100. Anasema hatani salatani, hatani as-salatani, hizi swala mbili hizi, bid'atani, ni bid'a mbili, munkaratan, tena mbaya, zenye kufanywa kuonekana kuwa ni mbaya. Wala taghtarra bidhikrihima fi kitabi quti alqulub, wala usihadalike kutajwa kwao au kutajwa kwake katika kitabu Qutul Qulub cha nani? Abu Talib al-Makki. Wa Ihya'i Ulumi ad-Din, na kutajwa kwake katika kitabu Ihya Ulumi ad-Din cha nani? Abu Hamid al-Ghazali. Wala bil hadithi al-madhkuri fihima, wala usighurike na hadithi zilizotajwa kuhusu swala hizo mbili. Fa inna kulla dhalika batil, kwa sababu yote hayo ni batil. Wala yughtarra bi ba'd man ishtabaha alayhi hukmuhuma min al-a'imma, na wala pasihadaliwe kwa baadhi ya wale ambao imewatatiza hukumu yake juu, yani ile ambayo imewatatiza juu yake hukumu yake Min al-a'imma, katika wanaochuoni. Kuna watu wametatizia katika wanaochuoni, sema haina neno, usihadalike nao, hiyo ni bid'a. Anasema maneno hayo ni mwanachuoni mkubwa wa Kiwahabi, sio? La, ni mwanachuoni wa Kishafii, al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala. Kwa nini? Kwa nini salatu ar-raghaib ni bid'a? Kwa sababu al-aslu fi al-ibadat al-man'u illa bin-nass, na hakuna nas ya swala hii, na hadithi iliyowekwa kwa ajili ya swala hizi ni maudhua kama watakavyotaja wanawachuoni. Mfano wa maneno aliyozungumza al-Imamu An-Nawawi katika vitabu vyake hivyo viwili, maneno kama haya pia ameyazungumza Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala, ambaye pia ni Ash-Shafi'i, katika kitabu chake kinachoitwa Fathul Bari, kitabu maarufu kinafahamika. Katika juzuu ya 11 ukurasa wa 55 amesema fa inna asla salati nafila sunnatun muraghabun fiha, hakika asli ya swala ya sunna, swala ya ziada, salatu nafila ni sunna yenye kupendezeshwa, watu wanafanywa targhibu, wanahimizwa waifanye. Wa maa dhalika, na pamoja na hivyo kwamba sunna au swala ya nafila ni sunnatun muraghabun fiha, wa maa dhalika, na pamoja na hivyo faqad kariha almuhaqqiqun, wamechukia, wameona ni makruh, karaha hiyo ya tanzihi au ya tahrim, lakini wameona ni makruh ulama wenye kuihakiki mambo kwa dalili. Almuhaqqiquna ni wale wenye kuihakiki mambo kwa dalili, wamechukia takhsisa waqtin biha duna waqti, kuhusisha wakati kwa swala hiyo ya sunna kinyume na wakati mwingine. Wa minhum, na kuna katika wao man atlaqa tahrima mithli dhalik, aliyetoa kauli ya itlaq ya kuachilia uharamu wa mfano wa hilo, kasalati raghaibi allati la asla laha, kama vile salatu raghaibi ambayo haina asli. Ni swala ni khairi au sio khairi? Au tatupiga na aya, araaita alladhi yanha abdan idha salla. Tuna msikitini wakuta watu wasali salatu raghaib, waambie hii bid'a acheni. Ah, huyo ni kama vile alivyosema Allah katika Qur'an, nipe habari, je, umemuona yule ambaye anamkataza mja anaposwali? Ndio huyu Wahabi. Hiyo ni bid'a. Lakini al-Imam Suyuti rahimahullahu ta'ala katika al-Ibtida', ni kitabu chake al-Ibtida', al-amru bil-ittiba' wan-nahy 'anil ibtida', amefafanua zaidi akasema wa'lam, hii katika ukurasa wa 166 mpaka 167 kwa mujibu wa chapa yangu. Anasema wa'lam rahimakallah, fahamu, jua, kurehemu wewe Allah, anna ta'dhima hadha al-yawm, kwamba kuiadhimisha siku hii, wa hadhihi al-lailati, na kuadhimisha usiku huu, inma uhditha fil islami ba'da al-mi'ati ar-rabi'a, jambo hilo limezushwa katika Uislamu baada ya miaka 400. Jambo hilo limezushwa katika Uislamu baada ya miaka 400, usiku wa imma ni usiku wa mwanzo katika mwezi, usiku wa Ijumaa ya mwanzo ya Rajab au nisfu Shaaban. Waruya fihi hadithun mawdhu'un biittifaqi alulama, na imepokewa kuhusu hilo hadithi ambayo ni maudhu, hadithi ya uongo ya kutungwa kwa itifaqi ya maulama. Madhmunuhu, madhumuni yake fadilatu siyami dhalik, ni fadhila za kuifunga siku hiyo, wa qiyami tilka al-laila, na kusimama kuswali katika usiku huo. Wasamauha salata ar-raghaibi, na wakaiita swala yake salatu ar-raghaibi. Walladhi alayhi almuhaqqiquna min ahli alilmi, na lile ambalo wako juu yake wanawachuoni wenye kuihakiki mambo kwa dalili katika min ahli alilmi, muhaqqiquna katika ahli alilm, annahyu an ifradi hadha alyawm bisawm, ni kukatazwa kuipwekesha siku hii kwa saum, wa an qiyami hadhihi al-laila Bihadhihi salati almuhdatha, na kusimama katika usiku huu kwa swala hii yenye kuzushwa. Fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi an-nar. Swala hii muhdatha. Wa an kulli ma fihi ta'dhim lihadha al-yawm, na kukataza kila ambalo kuna ndani yake kuiadhimisha siku hii, min sun'i al-at'ima, ambayo ni kutengeneza chakula, wa idhhari zina, na kudhihirisha mapambo, wa ghairi dhalika, na yasiyokuwa hayo, hatta yakuna hadha al-yawm bimanzilati ghairihi min al-ayyam, mpaka iwe siku hii iko katika daraja ya siku nyingine miongoni mwa masiku. Wakadhalika yawmun akhar fi wasati Rajab, na hivyo hivyo siku nyingine iliyo katika katikati ya mwezi wa Rajab, tusalla fihi salatun tusamma salata ummi Dauda, huswaliwa ndani yake swala inayoitwa swala ya mama wa Daud. Fa inna dhalika aidan la asla lahu, maana watu wa kuzusha ni mabingwa bwana. Haya, swala hii katikati ya Rajab kwamba swala ya mama yake Daud, uliambiwa kuswali? Kwa sema la, fa inna dhalika aidan la asla lahu. Akasema tena rahmatullahi alayhi katika kitabu chake hicho hicho alipokuwa akizungumzia salatu raghaib na swala nyingine ikiitwa salatu alfiyya, tutakwenda haraka haraka kidogo sasa maelezo. Asema waqad istuftiha fiha ash-shaykh Taqiyuddin Ibn Salah rahimahullah, anasema hakika alitakiwa fatwa katika swala kuhusu swala hiyo الشيخ تقي الدين ابن الصلاح الشهرزوري رحمه الله الشافعي، فقال، akasema أما الصلاة المعروفة في ليلة الرغائب فهي بدعة. Ama sala yenye kufahamika katika Lailati Raghaib hiyo ni bid'a. Jamani, hii ni swala, mbona msemi kwa bid'a hasana? Wanawachuoni hawa wa Kishafi wao wasemi hii ni bid'atun hasana, si swala hii. Wa hadithuha almarwiyu mawdhu', na hadithi yake iliyopokewa ni hadithi ya kutunga. Wama hadatha illa ba'da 400 sana, na haikuzuka isipokuwa baada ya miaka 400 min alhijra, kutoka hijra, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya miaka 400 ndio yakaja mambo haya. Walaysat lilailatiha tafdhilun ala ashbahiha min layali aljum'a, na hakuna katika usiku wake kufadhilishwa kokote juu ya zenye kufanana na hiyo kuna usiku huo miongoni mwa usiku za Ijumaa. Ila an qala rahimahullah, kaendelea mpaka akafika kusema wassalatu alfiyya, na sala inaitwa alfiyya allati tusalla lailatan nisf min Sha'ban, ambayo huswaliwa katika usiku wa nusu ya Sha'ban. La asla laha wa li ashbahiha, haina asli hiyo wala pia vile haina asli mfano wake. Falajab, anashangaa Ibn Salah, na maneno haya yamenukuliwa na As-Suyuti katika kitabu chake Al-Amru bil-Ittiba' wan-Nahyu 'anil Ibtida'. Asema walajab min hirsi an-nas 'ala al-amri al-mubtada'i, ajabu kupupia watu, kupapia watu kwenye jambo lenye kuzushwa. Fi hataini al-lailataini, katika hizi ni siku mbili. Wa taksiruhum fil umuri al-muakkada, na kuzembea kwao katika mambo yenye kutiliwa mkazo, yenye kukokotezwa, athabitati, yenye kuthibiti, an rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, wallahu almusta'an. Mambo yenye kutiliwa mkazo yenye kuthibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahu almusta'an, wallahu almusta'an alayhi tuklan. Kwa hiyo hii ndio hali ilivyokuwa, na hii ndio misimamo ya wanawachuoni kuhusiana na salatu raghaib na salatu alfiyya na swala nyingine zilizozushwa, kwa sababu ya kutegemea ule msingi al-aslu fil ibadat al-man' illa bin-nass, au al-aslu fil ibadat at-tawqif illa bin-nass. Na baadhi ya wanawachuoni wametunga vitabu maalum katika kubainisha udhaifu na kutungwa kwa hadithi za swala hizi, na pia kubainisha ubid'a wa kuhusishwa kitu katika masiku katika mwezi wa Rajab, ima kwa kufunga au kwa kuswali au ibada nyingine. Na kadhalika miongoni mwa hizi muallafat ni kitabu Al-Ba'ith ala inkari al-bid'i wal hawadith Abu Shama, Tabyin al-Ajab fima warada fi shahr Rajab ya al-Hafidh bin Hajar al-Asqalani, na risala ya al-Hafidh al-Imam al-Izz bin Abd as-Salam fi ar-radd ala man ajaza salat ar-raghaib, kadhalika fatwa ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Huyu tumwache hayumo, kwa sababu ndio chanzo cha uwahabi, mambo ya bid'a, tumwache. Na fatwa za Imam an-Nawawi na mwanafunzi wake Ali ibn Ibrahim al-Attari. Lakini al-Imam As-Suyuti rahimahullahu ta'ala katika kuiendeleza kaida hii anasema wa aslu hadha, na asli ya hili, anna al-ibadat al-mashru'a, kwamba zile ibada zilizowekwa katika sheria, allati tatakarraru bitakarruri al-awqat, ambazo zinakaririka kwa kukaririka nyakati, hata tasira sunana wa mawasim, mpaka zinakuwa ni sunna, yani ni utaratibu na ni misimu. Qad sharaa Allahu minha ma fihi kifayatu almuta'abbid, ameshaweka sheria Allah tabarak wa taala katika swala hizo kile ambacho ndani yake kuna kutosha, kuna tosha, iko tosha ya mwenye kufanya ibada. Fa idha uhditha ijtima'un zaidun, pakizushwa mkusanyiko wenye kuzidi, kana mudahatan lima shara'ahu Allah ta'ala, inakuwa ni kufanana, kujifananiza na kile alichokiweka Allah subhanahu wa ta'ala, wasannahu rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, na kile alichokiweka alichokifundisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Wa fihi min almafasid ma taqaddama at-tanbihu alayhi, na ndani yake kuna uharibifu, kuna mafasid yale yaliyotangulia kutanabahishwa juu yake. Bikhilafi ma yafaluhu ar-rajulu wahdahu, kinyume na kile anachokifanya mtu hali ya kuwa peke yake, au aljamaatu almakhsusatu ahyanan, au jamaa kundi lenye kuhusishwa kwa wakati fulani, au nahu dhalika, au mfano wa hayo. Kwa mfano, watu wanaweza wakawa nyumbani, ni mtu nyumbani kwake amesimama usiku kuswali, akaamua akusanye ahli baiti wake watu nyumbani kwake, akawaswalisha swala qiyamul layl at-tahajjud. Kwa nini? Jamaa. Akafanya vile ahyana, la basi, si vibaya. Alafu siku nyingine akaswali hali ya kuwa peke yake, kila mmoja peke yake, kwa sababu hili lilitokea ahyanan, baadhi ya sura zilitokea kama hizo. Lakini kuifanya kwamba ni sunna muttabaa, kwamba utaratibu wa kiamu nyumbani kwako haui ila kwa jamaa, tambua hati dalili. Kisha akasema wakadhalika kullu ma kana mashru'a aljins, na vivyo hivyo kila kilichokuwa ni kimewekwa sheria kwa jinsi yake, kimewekwa katika sheria kwa jinsi yake. Lakini albid'atu fihi, lakini bid'a imo ndani yake, jambo hilo pia litakataliwa. Wasema fihi ittikhadhuhu 'adatan lazima hatta yasira kaannahu wajib, mpaka mwisho wa maelezo. Sasa hapa kuna mifano mingi, lakini tusitoke katika lengo, maana naona wakati nao unatukimbia. Sisi tumetaja baadhi ya mambo tukasema haya ni mifano tu katika jambo linalosemwa al-aslu fil ibadat al-man'u illa bin-nass, na mwisho tukasema tutamalizia na habari ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, lakini kila nikitazama naona wakati hauko tena, na hapa ni mahali ambapo panahitaji ufafanuzi, kuna ufafanuzi mrefu na maswali ya kuhoji, pamoja na kwamba haya yalitangulia pia ndani yake yana maswali ya kuhoji. Sasa kihikma itabidi tusiendelee, tubakishe mingine kwa ajili ya darasa ya kesho. Kwa ina maana kwamba bado tuko kwenye kaida inayosema al-aslu fil ibadat al-man'u illa bin-nas. Sasa hili ina tatbiki yake, maneno ya masahaba na vitendo vyao na akwali za wanawachuoni, natakiwa tuyafahamu haya, alafu tuende kwenye kaida nyingine inayofuatia. Kullu ibadatin mutlaqatin thabatat fi ash-shar'i bidalilin 'am fala yajuzu taqyiduha bizamanin mu'ayyanin au makanin mu'ayyanin أو صفة معينة أو بسبب معين، بحيث يوهم هذا التقييد أنه هو مقصود الشرع من غير أن يدل الدليل العام عليه، فهو من غير أن يدل الدليل العام عليه. Jambo hili litakuwa ni bid'atun wa dalala, na mifano. Kadhalika kullu bid'atin dalala wa in ra'aha an-nasu hasana, bid'a zote ni dalala hata kama watu wataziona kwamba ni hasan, yani kusudia albid'a fi shar'i. Sasa kwa mtindo si mambo yatakuwa marefu sana. Tumetoka kwenye kitabu Al-Jawharun Naqi tumeingia katika mambo mengine. Sasa mambo si yatakuwa marefu sana, tutajaribu kufupisha fupisha mambo, lakini lengo ni kuweka sawa suala la bid'a. Bid'a ni nini? Likifahamika basi itakuwa imetosheleza. Wallahu.